Sawa bana, congratulations. Nimeona uko unafanya kazi na Tigo sasa hivi.
Yeah.
Tigo unafanya kazi na wewe kama kuchukua nyimbo zako na kuzifanya kama milio.
Yeah.
Kuanzia lini?
Sasa hivi tuna takriban wiki 2.
Toka mmeanza kufanya kazi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Najua Weusi ilikuwa ngumu kipindi cha nyuma kidogo nyimbo zenu kuzifanya kama mauzo kwenye ishu mbalimbali za mitandao.
Ni kweli, yeah.
Imekuwaje hii ukashawishika kufanya kazi na Tigo?
Ni masuala tu ya maslahi. Tumekuwa tukifanya hivyo. Unajua mimi nakumbuka, sipendi kutaja kampuni kwa sababu nafikiri kibiashara sio vizuri kuharibia watu, lakini wanajijua wenyewe watu ambao nilikuwa nimeingia nao mikataba ya nyuma, nikafanya nao biashara, sikuwa naona ina faida.
Yeah.
So nikasema, ikafika kipindi nasema nilipokuwa sifanyi nilikuwa sipati, na nilipokuwa nafanya na hawa watu bado sikupata kitu, so bora niwache mziki wangu uwe free. Kwa hiyo tukawa tumeamua kabisa kwamba sisi hatutafanya hizi biashara tena sababu hatuoni faida. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tukasema sisi tuwekeze kwenye kufanya vizuri, tutengeneze impact kubwa, demand iwe kubwa ya mziki wetu, alafu mtu akija tuna room kubwa nzuri ya kufanya negotiation. Kwa hiyo so far Tigo amekuja, nimeongea nao, tumekubaliana, nimeona kuna kitu ambacho nasema at least King at a smile, you know.
Tigo Music.
Yeah.
By the way, King ni mtoto wako wa kwanza?
No. Ni wa pili.
Ni wa pili.
Yeah.
Wa kwanza long time ama miaka karibuni?
Miaka karibuni. Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, Joh. Kuna kolabo na Davido.
Yeah, ipo, unataka kusikia? Pigia sasa hivi.
By the way, ulinisikizisha siku zile.
Yeah, by the way, jana tu nilikuwa na chat na Obo usiku.
Kali sana. Na Davido.
Yeah. Yeah.
Okay. Kulikuwa kuna hofu labda ameingia mkataba na Sony Worldwide, inaweza ikaleta mushkil kidogo kwenye kufanya video na vitu kama hivyo.
Sijajua mkataba ambao amesaini na Sony labda una masharti gani, kwa hiyo ni mapema mimi kuzungumzia hilo swala, lakini audio tayari tulikuwa tumeshafanya kabla hajasign hiyo contract.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Okay, mmeshazungumza kuhusiana na video?
tupo kwenye mazungumzo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Yeah, ulivyokuwa una chat naye jana alikuwa wapi? Nigeria?
Somewhere in the world.
Okay.
Sehemu fulani duniani.
But unavyoona collab na Davido, unavyoona, unavyohisi au unajiona wapi kwenye collab na Davido?
Mi kusema ukweli, kwanza sikuwahi kujiona sehemu yoyote kupitia collab ya mtu yoyote. Siku zote nimejiona on top of the world, me myself and I. Kwa hiyo hizi nachukulia tu ni vitu ambavyo Mungu ametengeneza kwamba utapita hapa, utaenda pale, utaenda pale. Yaani kwa mfano hata nisingefanya collab yoyote ya kimataifa na mtu yoyote, bado singekwamisha ndoto yangu kwenda pale ambapo mimi nataka kuwa, kwa sababu naamini ndani yangu Mungu ameweka kila kitu, yani najitosheleza kufikia ndoto zangu bila kutegemea aina yoyote ya ushirikiano wa mwanamuziki mwingine wa kimataifa ili kutimiza ndoto zangu kama kutoka Tanzania kuwa msanii wa kimataifa. Lakini nashukuru pia opportunity kama hizi zinapotokea na Mungu ananipa pia nafasi ya kufanya. Kwa hiyo nafikiri ni itakuwa pia ni faida kubwa kwenye music industry ya Afrika, na nafikiri Waafrika watapata mchanganyo mwingine tofauti ambao haukuwahi kufanyika kwenye industry yetu, kwa sababu Davido unajua ni singer na Joh Makini ni rapper. Kwa hiyo faida kubwa inakuwa ni kwenye hii music industry yetu. Yaani Waafrika watapata ladha ambao hawakuipata.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. And hii collab na Davido, kwa kukumbushia tu kidogo, ni ilikuwaje mpaka mka form hiyo collab?
Collab na Davido na mimi kusema kweli ilivyoanza ni mimi nilianza kwa kusikia, kwa sababu nafikiri hata wewe uliwahi kuniambia Davido alipokuja Dar es Salaam tukaperform Leaders.
Yeah.
Nakumbuka uliniambia pia wakati wewe unajua ni hustler, unapekecha unakutana nao mahotelini. Ukaniambia kwamba Davido ni mmoja kati ya watu ambao walidata na performance yako Leaders. Nikasema poa, lakini sikutilia sana maanani, kaenda kapita hivyo. Baadaye nikawa pia ni watu wakisafiri watakutana na watu wasema bana, yo tumekutana na Davido anaulizia bana the guy, unajua watu wakienda South kina Bidazen kina Vimane kutana Joh Makini, you know. Sasa nikasema Labda kuna kitu Mungu anataka kitokee hapa, ananionyesha, unajua eh? Na mimi kusema kweli sikuwa nimeplan before, lakini nilipoona hiyo nafasi ipo na jamaa yuko tayari kufanya kazi na mimi, nikasema kwa nini sasa mimi nisijiongeze? Kwa sababu you know. Kwa hiyo by the time namcheki, nitafuta namba yake nikamcheki kwenye namba yake ya simu. Wakati yani kwanza nilivyomcheki tu, unajua like yo what's up man, yo hivi na hivi na hivi, kama asubuhi hivi, jioni mimi niko studio, tuko the industry, kuna mtu ame screen capture Twitter ya Davido akanitumia like kama yani sekunde kadhaa tu kama yo eh bana Davido kaposti sasa hivi, yani kwenye nani, mimi niko kwa studio na record hiyo, nikasema kacheki ya Chizi ameposti kwamba Joh Makini x Davido coming soon, lakini sisi tulikuwa tumeongea tu like tufanye kitu, lakini kulikuwa kuna kilichofanyika.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona, same day yeye akawa ameposti vile, ila baadaye nilikuja kurejea pia nikawa ninacheki kwenye Instagram yangu kuna hizi message za moja kwa moja, nikakuta siku ya birthday yangu ile tarehe 27 mwezi wa 8 ile alinicheki jamaa, nitumie message kule DM.
Yeah. DM.
Mimi kule unajua waga siingii sana sababu mimi kule siingii sababu ni usumbufu, yani nakutaka vitu vingi sitaki kuvisoma, unaona.
Direct message. Mara nyingi zinapitaga sana watu.
Ndivyoingia kule nikakuta alinitumia message, yo let's work. Akasema okay fine. So nikamcheki ile, yani hatukuchelewa, baada kama siku tatu hivi nikamwambia tufanyaje, akasema send me something. Nikamtumia beat, nikamtumia idea kama fulani, tukatengeneza Kiswahili fulani hivi, akapenda na ameimba Kiswahili chorus nzima.
Okay.
Yeah.
Bana.
Yeah.
Lini inatoka?
Ni mapema bro, kwa sababu sisi tunarekodi kila siku. Na tuna ngoma nyingi, unajua na ngoma nyingi. Juzi nilikuwa nasafiri na Beka tunaenda kwenye show Iringa, nikamsikisha ngoma kwenye gari kadata. Toa hii, tukipiga toa hiyo sasa, na tukitoa hiyo ambia usituchanganye. Yeah, kwa hiyo itatoka itakapokuwa tayari kutoka. Yeah.
Okay.
Yeah. Lakini tayari muziki umesharekodiwa tu, ni kwa sababu hatujui kesho tutarekodi nini.
Sawa sawa.
Na sisi tunajua hatujifungi. Tumeacha vitu vile vina flow kufuatana na wakati. Tukiingia wiki ijayo tukarekodi ngoma nyingine ambayo tunaona ndio inapaswa kutoka, basi inatoka.
Okay.
Yeah.